Sisi vijana. Kuna picha fulani inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii.
Mhm.
Inaonyesha, inasema, inasemekana kuwa ni vijana ambao wako nchi fulani hapa Afrika na wanaumwa magonjwa ya figo.
Mm. Mm. Mm.
Na wanasema haya magonjwa ya figo sio tena ya wazee, yanaathiri mpaka vijana.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mimi ni muumini wa ambaye ninaamini kwamba vijana lazima tujali afya zetu, tujitambue, tujue hali zetu na tuchukue hatua stahiki katika kulinda afya zetu.
Mm. Sure. Sawa.
Sababu afya ndio mtaji namba moja kutuwezesha kupambania ndoto zetu.
Mm.
Hatuwezi kupambania ndoto kama afya
Mm.
haiko vizuri.
Sahihi.
Kwa hiyo nimefurahi pia kuona kwenye hili vijana wamekuwa ni wengi.
Ah.
Yeah, I think it's very encouraging to see that a lot of young people were here na mmepata kusikia, na naamini mtakuwa ni mabalozi wazuri wa kuwahamasisha vijana wenzenu wapate huduma za afya, lakini pia kwenye haya magonjwa ambayo tumeongelea leo, sickle cell na figo, basi tujue jinsi ya kukabiliana nayo.
Mm. Mm. Sahihi. Mm. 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 Sahihi. Mungu ajalie bwana, mambo yaende vizuri.
Inshallah, amin.
Sawa, kwa kuwa tuko na wewe hapa na kidogo tunaona hali yako sio nzuri sana, kwa hiyo tu ya pia tusikuchoshe sana, tunaomba utoe neno lako mara baada ya shoga yenu, shoga yako pia mshiriki mwenzako Miss Tanzania 2006.
Yes. Huu mwaka 20 jamani, tangia tumeshiriki Miss Tanzania.
Ah, 20 years.
Can you believe?
Sahihi. Wow, hatari.
Wow, 20 years. It was 2006.
Yes. Sawa sawa.
Leo 2026.
Mm.
Kama sihara.
Lakini miaka inaenda.
Yeah, miaka inaenda walai.
Si ndio?
Aish, miaka inaenda, lakini tunamshukuru Mungu kwa uhai.
Mm. Sahihi.
Na yale yote aliyotujalia.
Mm.
Na mimi nampongeza sana my dearest Wema.
Mm. Mm.
Na ninapata picha ile furaha aliyokuwa nayo, kwa sababu na mimi najiangalia miaka 3 iliyopita na mimi nilipata mtoto na furaha niliyokuwa nayo.
Mm. Mm.
Na nafurahi zaidi support kubwa ambao Watanzania wameweza kumuonesha, na ni jambo la faraja.
Mm. Sure. Mm.
Unajua, ni jambo la faraja, ni jambo ambalo amekuwa akilitamani sana, na Mungu amejibu.
Mm. Sahihi.
Amempa hitaji na tako la moyo wake.
Mm.
Kwa hiyo na sisi tunafurahi pamoja naye, and I strongly believe yeye na Whozu, Whozu ni mdogo wangu, they will make impeccable parents.
Mm. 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 Mm.
Watakuwa wazazi wazuri sana and mtoto ataenjoy.
Sahihi. Sawa sawa.
Mtoto ataenjoy. Na sisi Ali.
Olie mwenyewe.
Anakuita nani Olia wewe? Anakuita aunt. Ah.
Auntie, rich auntie.
Mm.
Oh.
Wanasema mtoto wa taifa.
Kwa kweli. Kwa kweli, yeah.
Si ndio? Nataka utuambie kitu kidogo ama ikitakacho kupendeza chochote. Miaka 20 pia kama umezungumza hapa, nataka kufahamu kwa sababu Wema alipitia hizo changamoto nyingi sana za watu kumbeza kwenye hilo swala. Ukiwa kama mwanamke kwa miaka hiyo yote mpaka sasa hivi, ulikuwa naye kwenye kipindi cha kukataliwa, ulikuwa naye kwenye kipindi ambacho watu walikuwa wanamsema, hata ambacho yeye alikata tamaa. Kama hata hiyo ushauri pia kama kiongozi pia wanawake wape encourage kwenye haya masuala ya uzazi.
Let me tell you something, eh? Nilichokuja kugundua kwenye hii miaka mingi na michache pia niliyoishi hapa duniani, huwezi kuzuia watu kufikiri, kusema wanachofikiri na wanachotamani kusema.
Mm. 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 Sahihi.
Kikubwa ni wewe kukaa na Mungu wako tu.
Sawa sawa.
Yaani Mungu ndo ata-approve watu wrong. Yaani ukianza kusumbuka na watu utachanganyikiwa.
Mm.
Kwa sababu ndio watu walivyoumbiwa. Yaani binadamu tumeumbiwa maneno, tumeumbiwa kuzusha, tumeumbiwa kusema, tumeumbiwa kusengenya, tumeumbiwa kukatisha watu tamaa.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa sababu hiyo ndio hulka binadamu, binadamu yeye haoni.
Na sahihi.
Macho ya Mungu ndio makubwa. Umeelewa? Kwa hiyo ni kupambana tu na Mungu wako. Yaani ukiona kuna kitu unakitamani kwenye maisha yako, pambana na Mungu.
Mm.
Binadamu atakuchelewesha.
Mm.
Kuna wengine pengine walikuwa wanamcheka, sasa hivi wanacheka naye.
Mm.
Umeelewa? Si umenielewa hapo?
Yeah.
Sawa sawa.
Si umeelewa?
Sure.
Mm.
Kwa hiyo wewe pambania mafanikio yako na Mungu wako. Ukifanikiwa watu watakuwepo, lakini usisahau wale ambao walikuwepo na wewe kipindi kile ambapo watu walikuwa hawakuelewi, hawakuamini, ndio hiyo unaposema wanakubeza, wanaona kwamba hutatoboa hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku deal na Mungu wako, yani kibra yako ile Mungu.
Mm. Sawa sawa.
Mungu anasema nini juu yako?
Mm.
Mungu ameandaa nini kwa ajili yako?
Mm.
Sisi Wakristo tunaamini Mungu anasema, anatuambia ombeni bila kukoma.
Mm. Ndio.
Ombeni bila kukoma. Na katika kuomba, je, Mungu mwenyewe akishuka, Yesu akishuka, ataikuta ile imani? Kwa maana katika yote tunaendelea kuomba Mungu.
Mm. Sawa sawa.
Tunaendelea kuamini Mungu atatenda, kwa sababu Mungu anatupenda.
Sahihi.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi focus yangu haitakuwa hao sana, kwa sababu ndio hulka yetu sisi wanadamu.
Mm. Sawa sawa.
Hata wewe leo unaweza kusema eti huyu anajifanya hivi, anajifanya hivi.
Mm.
Siku ikitokea unashangilia.
Familia.
Familia, siku hizi mnamjua Gen Z, familia.
Familia.
Familia. Kwa hiyo haya kwenye mapito yetu sisi binadamu lazima ujue pa kushikilia, na sisi tumeamua kumshikilia Mungu.
Sahihi.
Mungu ndio mtetezi wetu. Mungu ndiye atakayetuwezesha, atakayetuvusha, atatupa watu, atatuondolea watu. Yaani Mungu atatutengenezea njia pasi na njia.
Si ndio? Kwa kusema hayo basi.
Au nyie mnakubaliana na mimi au hamkubaliani na mimi?
Tuko sisi familia na wewe, sisi familia na wewe.
Kubali. God first, God first.
God first. Yeah, yani binadamu bwana ndio tulivyo yani hakuna kipya. Yani kwenye maisha yangu nimegundua kumbe hakuna kipya jamani.
Yeah.
Hao wanadamu hakuna kipya.
Sure.
Kikubwa ni kujua wewe ni nani, Mungu anasema nini juu yako na unaamini nini.
Sahihi.
Na leo tunaona dada yetu katoboa kwa sababu amemwamini Mungu wake na Mungu kajipambanua kwake.
Basi. Mungu katenda.
Angekuwa anahangaika na binadamu anachosema anamkatisha tamaa, na yeye angekata tamaa.
Kwa basi tu.
Ingekuwa basi. So never give up.
Si ndio?
Your dreams, kama alivyosema, your dreams are valid.
Asante.
Asante Madam Jokate.
Asante.
God bless.
Na pole sana.
Asanteni jamani, tuombeane uzima.